Na Tume ya Kitaifa ya Ardhi imesema imepokea madai 3,742 ya dhuluma za kijadi kuhusiana na masuala ya ardhi katika eneo la Pwani. Tume hiyo inajitahidi kukamilisha kushughulikia madai hayo kufikia mwezi Juni mwaka huu, huku ikitahadharisha kuwa baadhi ya madai yanaweza kukosa kutatuliwa. Tume hiyo iliandaa vikao vya umma katika kaunti ya Mombasa leo na kuhimiza serikali za kaunti za mwambao kushughulikia mrundiko wa kesi kuhusu ardhi.
Nyika. Vitu zingine ziko kotini na hatuwezi kuendelea nayo, zingine bado ni kitu kama ADR inafaa kufanyika, so lazima tuchunguze kila moja tujue kwamba iko inaanguka upande gani. Tumeona kwamba wengine hawajafika, pengine wako na uoga, pengine wako na shida fulani ama ingine. Nafikiria kwamba ni vizuri muweze kucommunicate na sisi. Budget ya kufanya historical land injustice Kenya mzima ni nyingi, lakini tutaendelea kutafuta wafadhili, partners na county government tuweze kuweza kufanya kwa kila county.
We are going to do more research on this so that we make an appropriate recommendation on how government can resolve this issue of tenants at will, because it seems to be very, very common in Mombasa, especially Mombasa Island. Our target is to complete this by June, end of June. We should have cleared this. So if we resolve this, we should be resolving the whole of the 206 in Mombasa County. Then we can go to another county.